Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mtangazaji wako Dr. Mechanics. Ni kipindi kitakusaidia sana kulitunza gari lako, na kama uko kwenye manunuzi, hasa kipindi hiki cha sikukuu, itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Sasa leo bwana, niko na SUV moja, SUV kali sana. Iliweza kutengenezwa 2012 na kufikia 2019 zilikuwa zimeuzwa tayari magari 444,462. Ni gari ambayo kufikia mwaka huu 2024 zimeshauzwa uniti 3,500,000. Kiufupi ni gari ambayo imependwa sana, na hiyo sio nyingine, ni gari kutoka Mazda, na hii ni Mazda CX-5. Balaa zito. Sasa ni gari ambayo inafanya vizuri sana sokoni. Ilipofika mwaka 2012, Mazda wakaamua kuleta SUV mpya kabisa sokoni ambayo imekuwa imefanya vizuri zaidi kwa sababu ya muonekano wake. Ina injini ambazo zinafanya vizuri, zina ulaji mzuri sana wa mafuta. Teknolojia Skyactiv technology imekuja kubadilisha kabisa soko la magari duniani. Maneno mengi sana yameongelewa kuhusu CX-5. Mtu ukijaribu kumuuliza, kila mtu anakwambia acha na injini za diesel mbovu au CX-5 inasumbua and so on. Na ni gari ambayo imependwa sana, nadhani imeuzwa sana mwaka huu. Sasa natamani leo tuijue kiundani. Kiundani, ninaposema kiundani ni kiundani kweli kweli. Stay here with me. Chukua jirani yako, chukua popcorn, leo tujifunze kuhusu CX-5. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Mazda CX-5, Mazda wenyewe wanaita Kodo Language Design. Ni design ambayo iliwataka Mazda kutengeneza chassis ambayo ni very rigid. Ni chassis ambayo ngumu sana, lakini kwenye lightweight platform. Tunaposema lightweight platform, maana yake CX-5 imetengenezwa kwenye platform ambayo ina uzito mdogo sana. Ukiangalia hii gari na ukubwa wake wote huu, ina kilo chache kuliko Toyota Crown 2006 zile GRS 180. Uzito wa Toyota wa Mazda CX-5 ni kilo 1555, hasa ile injini ya petroli ya CC 2500. Ukiangalia wheelbase yake ni inchi 106. Sasa kuna watu watakwambia Mazda CX-5 ni nyepesi, haiko stable. Naweza nikakwambia uzito wa gari hauhusiani moja kwa moja na stability ya gari. It's just technology. Japo uzito pia ni unachangia pia kwenye stability ya gari, lakini kwa nafasi ndogo sana. Side mirror zake ni kubwa, ikija na winkers. Nimependa pia hizi rim, na hizi rim unapata kwenye XD trims ambazo ni alloy fulani hivi inchi 17. Unyama wa kutosha sana. Sasa tuangalie muonekano wa mbele, alafu to dig deep kuielewa hii gari ya ambayo ni Mazda CX-5. Sasa ukiangalia muonekano wa Mazda CX-5, kwenye muonekano wa mbele kwa gari za Kijapani, Mazda huwa na muonekano mzuri sana. Ukiangalia hii grill hapa ni ya tofauti na miaka ya chini. 2012 hadi 14 ilikuwa na muonekano fulani hivi wa kawaida, lakini kuanzia 2014 mwishoni walifanya some facelift. Hii ni 2015 iliongezwa grill, alafu hii emblem waliongeza sensor hapa. Hapa kuna forward sensor ambazo ni kama rada zinafanya kazi kukupa signal kwamba unataka kugonga, unataka kukaribia kitu. Lakini hii design ilikuja na light. Hapa chini kuna fog light ndogo sana. Ni unyama wa kutosha sana. Sasa CX-5 imekuja na machaguo mengi sana ya engine. Na hapo ndo najua watu wengi wanapasubiria. Sasa CX-5 inakuja na engine ambazo ni engine tatu, mbili za petroli na moja ya diesel. Engine ya kwanza ni CC 2000 ikiwa na horsepower 162 na torque ni 210 ikiwa na gia 6 automatic. Hiyo ina nguvu sana. Engine ya pili walileta 2014 mwishoni baada ya watu kulalamika ile petroli ya CC 2000 kutokuwa na nguvu sana, wakaweka CC 2500 petroli ikiwa na horsepower 184 na torque 250 ikiwa na gia 6 pia automatic. Lakini engine ya tatu ndio engine pendwa hapa Tanzania. Hii ni CC 2200 turbo diesel, wanaitwa two stage turbo chargers. Ndio hii iko siku hii ya leo. Nayo inakuja kwenye gia 6 automatic, unaweza ukapata pia kwa gia 6 manual. Sasa upande wa maintenance ya hizi gari, well, ni gari ambazo ni nzuri sana, lakini leo nataka nikupe elimu kidogo namna ya kuishi na Mazda CX-5. Sasa Mazda CX-5 ni gari ambayo imenunulika sana, na ukijaribu kuangalia website nyingi hapa hapa Tanzania, sometimes wengi wanakuambia achana na engine za diesel ni mbovu, lakini naweza nikamwambia leo sio mbovu, ila ni engine ambazo zinataka umakini, au sio? Kitu cha kwanza leo nakuletea kitu kinaitwa jinsi ya kuishi na Mazda CX-5 ya diesel. Cha kwanza, unapofanya service ya Mazda CX-5 ya diesel, hii engine haitaki oil fake. Cha kwanza hicho, na haiwezi Kuvumilia oil ambayo ni original lakini sio recommended. Recommendation oil ya CX-5 diesel 2200 cc ni 0W20 by Mazda, lakini unaweza kutumia 5W30 ambayo inapatikana sehemu nyingi, lakini iwe na API rating ya specification ya ACEA C3. Kwenye oil kuna 5W30, alafu kuna kitu kinaitwa API rating ambacho watu tunakipuuzia. API kirefu chake ni American Petroleum Institute. Hii ni organization ambayo kazi yake ni kuclassify na kuzipa oil performance kufuatana na engine recommendation ya mtengenezaji. So hii API kazi yao wenyewe wanaipa specification kila gari kutokana na engine inayotumika kwenye hiyo gari na mtengenezaji ametaka nini. Sawa? Sasa C3 ni specification specifically kwa engine za diesel ambazo zinakuja na DPF au diesel particulate filter. So unapofanya service ya hii gari hakikisha engine oil inasema API rating ni ACEA C3. Ziko kampuni nyingi hawaja sponsor hichi kipindi. So unaweza kunifuata DM personally nikakwambia ni oil ipi inafaa kwenye hii gari. Kitu cha kwanza. Cha pili, unapotaka kufanya service ya engine ya hii gari tumia oil filter ambayo ni ya diesel na iwe genuine. Sawa? Hizi gari bwana ziko very sensitive. Cha tatu, ukiagiza CX-5 yoyote ya diesel ikifika au umenunua yadi, flush coolant yote, kwa sababu hujui hiyo gari imekaa inakusubiria wewe inunue kwa muda gani. So ile coolant inakuwa imepoteza ule ubora wake. Flush coolant. Mazda wana recommend utumie coolant ambayo ni FL22. Huwa haipatikani, so ziko ambazo mbadala wake unaweza kuniona Dr. Mechanics alafu nikakwambia ni coolant ipi inafaa na inaingia lita 7 na kitu, au sio bwana? Cha tatu, unapoishi na Mazda CX-5 umeinunua tu and so on, hakikisha unabadilisha diesel filter kila baada ya kilomita 50,000. Kila baada ya kilomita 50,000 diesel filter yako unatakiwa uibadilishe. Upande wa gearbox oil hakikisha unatumia gearbox oil ambayo ni FZ. CX-5 nyingi ni za automatic gear 6 ambayo ni Aisin, same kampuni ambayo inatengeneza gear 6 za Toyota. So tumia FZ. Kuna watu wanaotumia MV ile ambayo unaweza ukaitumia kwenye Mazda Verisa. Hicho cha kwanza. Cha pili, watu wamelalamika sana kuhusu DPF ya hizi gari. Kifupi tu ni kwamba DPF ni masega ambayo yamewekwa pale kwa ajili ya kupunguza emission ya gari yako, gari yako isichafue sana mazingira. So with time DPF huwa zinaziba. Sawa? Sasa zinaziba kwa sababu gani? Gari linavyotumika yale masega yana vitundu vidogo vidogo sana. Combustion inapotokea, ile exhaust soot inavyohifadhiwa pale huwa sometimes inaziba. Na inaziba sana sana kwa wale watu wanaofanya short trips. Engine za diesel hazijawa engineered kutembea short trips. Zimekuwa engineered kutembea masafa marefu. Sasa unapotembea masafa marefu, exhaust gases pale, ile exhaust inakuwa ni ya moto sana. So DPF inaweza kujisafisha yenyewe au tunaita regeneration automatic. Wale ambao wamenunua CX-5 na wanafanya misele ya mjini peke yake ndio wanaopata shida ya DPF. Sasa baadaye nitakuelekeza ni jinsi gani uishi na DPF kama unafanya misele ya mjini peke yake. Sasa kwa wale ambao wamenunua CX-5 na wanafanya misele tu ya mjini peke yake, unawezaje kulinda DPF yako isizibe? Kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa, DPF haihusiani kabisa na mileage ya gari. Kwenye CX-5 unaweza ukazinunua zina kilomita 50,000, lakini mtumiaji kama alikuwa anafanya short trips utakuta DPF ishaziba. Lakini kuna mtu amenunua CX-5 na kilomita lake na 50, huyo mtu alikuwa ni wa masafa marefu, DPF haiwezi kuziba. Sasa wewe umenunua CX-5 na ni mtu wa masafa mafupi peke yake, unawezaje kuilinda DPF? Cha kwanza, hakikisha unaweka high quality fuel. Weka mafuta kwenye sheli ambazo octane level iko juu. Hizo sheli hazijasponsor hichi kipindi. Unaweza kunifuata DM nikakwambia ni sheli zipi hizo. Cha pili, hakikisha unafanya maintenance au service ya engine oil ambayo ni quality nzuri kama nilivyoongea hapo mwanzo. Cha tatu, hakikisha kwa mara kadhaa, at least mara moja au mara mbili kwa mwezi unasafiri na hii gari umbali mrefu. DPF kama unafanya misele tu ya mjini, hakikisha kwa mwezi mara moja unatembea kwa dakika 40 mfululizo Kuanzia spidi 65 kuja juu, DPF yako itajisafisha, utapata hizo shida. So kwa wale wewe ambao unakuwa tu unakaa tu da hapa mwaka mzima, hautaki kusafiri, uende hata hapo Msata, DPF itakusumbua tu. Kwa hakikisha mara moja au mara mbili kwa mwezi unamchukua mke wako, mnaenda hapo Bagamoyo, unaifungua gari kuanzia dakika 10 mpaka nusu saa mpaka dakika 40, kuanzia spidi 65 kwenda juu continuously, DPF itajisafisha. Lakini kama unafanya misele mifupi, epuka sana kuiacha hii gari ina idle muda mrefu. Hii gari inapo idle muda mrefu, kuna uwezekano DPF inaziba. Kuna rafiki yangu yeye kazi yake anafanya vikao kwenye CX-5 ya diesel kwa sababu haili mafuta anaweka idle. So hakikisha unakuwa ufanye idle muda mrefu. Wale watu ambao wanakaa sehemu zenye mafoleni mengi, unakaa kwenye foleni muda mrefu, washa i stop start and go. Hii gari ina i stop ambayo ukiiwasha una uwezo ukiwa kwenye foleni ukikanyaga breki kwa sekunde kuanzia 5, engine inazima. Ukiachia mafuta engine inawaka. Kwa hakikisha unaiwasha hiyo, au sio bwana? Ukifanya hivyo vitu vyote hautokaa utajutia kununua CX-5 ya diesel. Lakini on top of that, hakikisha mara kwa mara unaweka DPF cleaner kwenye tenki, linasaidia sana kusafisha, hasa wale watu ambao bado DPF hawajapata shida nazo. Kama CX-5 yako haijapata shida DPF bado, sikushauri kudelete kwanza. Unaweza ukatumia hizo njia nilizotumia hizo nilizokuambia hapo juu, lakini ukiona sasa imeziba kabisa unaweza ukadelete, japo iwe last option kabisa, au sio bwana? Sasa kuna mtu anajiuliza ninunue CX-5 ya diesel au ya petroli? Kitu cha kwanza, kama wewe ni mtu ambaye sio mpenzi wa magari, yani wewe gari kwako ni ikutoe point A to point B, ikutoe nyumbani uende kazini, kazini nyumbani. Wewe ni mpenzi wa kununua viwanja, ni mpenzi wa kwenda viwanja labda kupata starehe, gari sio vitu vyako, chukua CX-5 ya petroli, sawa eh? Sasa kama wewe ni mpenzi wa diesel, yani ni mpenzi unapenda sana engine ambazo zina performance, wewe ni mpenzi wa magari, wewe ni magari kindakindaki, yani ni mtu ambaye gari sio tu likutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila una enjoy kuendesha gari, chukua CX-5 ya diesel, alafu fuata hivyo vitu nilivyoongea hapo nyuma, utaishi na hii gari vizuri kabisa, au sio bwana eh? Sasa kuna kitu ambacho watu hatukifahamu kuhusu CX-5. Well, Mazda injini zote za petroli au ya diesel zina ulaji mzuri sana wa mafuta, au sio bwana? Na ni kwa sababu wana teknolojia wanaita IE loop technology. Sasa gari yoyote unapoachia mafuta au kanyaga brake, kuna kinetic energy inatokea pale, huwa inapotea. So Mazda wakaja na idea, kwa nini ile kinetic energy tusiigeuze ikawa umeme ikatumika kuchaji vitu na kuprovide umeme kwenye hii gari kuliko kutumia engine itumie mafuta kutengeneza umeme. So unapoachia mafuta au unapo kanyaga breki kwenye CX-5, kuna kitu wanakiita IE loop, ina recover ile kinetic energy, alafu wameweka variable voltage alternator ambayo ina uwezo wa kuvary umeme kuanzia volti 12 mpaka 25. So variable voltage alternator itatengeneza umeme mpaka volti 25. Ikishamaliza kutengeneza itaenda kuhifadhi kwenye double layer electric capacitor, ambayo hiyo capacitor ni maalum kabisa, imetengenezwa kwa ajili ya gari. Kwa nini capacitor? Ni kwa sababu capacitor unaweza ukaichaji kwa muda mfupi, sawa, alafu inaweza kaistore umeme mkubwa sana au umeme mwingi sana, alafu pia inakaa muda mrefu. So ile capacitor ikishahifadhi umeme kuna kitu ameita DC converter. Sasa DC converter ina convert ile umeme na ina step down kutoka volt 25 mpaka volt 12. Alafu baada ya hapo umeme unasambazwa kwenye critical electronic component za gari yako, mfano AC, taa, au sio? Kwa hiyo kitu kifupi ninachoweza kukuambia ni kwamba CX-5 ukiwa kwenye foleni through IE loop una uwezo wa kupunguza ulaji wa mafuta mpaka 10%. Ina maana yake injini yako ukiwa kwenye foleni haitumii mafuta kutengeneza umeme, ila IE loop itatengeneza umeme wa gari yako. Na hii IE loop pia inachaji ile betri ya kawaida ya volt 12 kwenye hii gari. Ndio maana nikasema Mazda upande wa teknolojia wanakuwa na balaa zito, na through Skyactiv technology wameweza kuachieve hiyo teknolojia. Sasa tumeongea sana, hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Mazda CX-5. Huu ni mlango wa CX-5. Material aliyotumia hapa ni soft. Hapa kuna leather na mlango wake hata ukiufunga, yani una feel kabisa mlango uko heavy. Alafu hii ni top trim ya CX-5. CX-5 inakuja na bonge moja ya mziki jamani. Hii ni Bose Sound system. Hawa Bose ni wa Marekani. Kaspika fulani kadogo, lakini muziki ulioko humu ndani ni balaa zito. Asa tuangalie dashboard. Hii ni dashboard ya Mazda CX-5. Mazda CX-5 engineers wali admit kwamba wanapenda sana design za BMW. Kiukweli ukiangalia hii line na hii chrome ilivyokaa hapa unapata ile BMW vibes, eh. Lakini Mazda upande wa quality ya material ni balaa zito boss, kwa sababu hii material is like yuko ndani ya German car. Katika gari ambazo za Kijapani ambazo zina interior quality nzuri ni moja ni Mazda au ni namba moja. Hii dashboard ni very soft, alafu quality airbag, angalia hizi chrome wameziweka AC, alafu nimependa sana hizi knob za AC, au sio bwana, ambazo ni very easy to use. So nilichokipenda zaidi kwenye 2015 wamebadilisha hii system hapa. Inakuja na radio ni ya kawaida, lakini unaweza uka control na hii button iko hapa chini, au sio eh? Sasa hii button ukicontrol hapa unavyobonyeza itakuletea vitu vingi sana. You will choose what do you want. Alafu ni Kiingereza nilichokipenda hapa, kuna application ina unyama wengi, fuel economy monitor itakupa pale fuel economy yako. Kwa mfano inaambia hapa ni average ni 12.6 km per liter. I stop not ready kwa sababu nimeizima. So unyama ni wa kutosha sana, ina vitu vingi sana unaweza kuvifanya hapa, ukabadilisha mziki and so on. Lakini ukiangalia hata design ya hii gear knob hapa ni ya unyama. What I like about Mazda ni wako serious sana upande wa drive. Upande wa driver. Angalia hii steering, leather yake inang'aa sasa hivi. Ni leather ambayo ina quality nzuri sana. Alafu inakuja na full option steering. Unaweza ukabadilisha vitu vingi sana hapa, ukafanya vitu vingi. Cluster yake ya speed ni analog, ni nzuri, lakini I think kwa 2015 wangefanya something better. Taa mafuta inawaka, hii gari ndio imeingia tu ya mteja. Ina display everything. Ukiangalia ile ya kushoto kabisa kwenye zile ambazo ni trim ya chini zinakuja na screen ambayo ni imenyoka tu ya kawaida, lakini zile top trim kabisa itakuja na LCD pale ambayo ni around pale na kuonyesha kilomita per lita zako, ukitaka joto, kilomita ulizotembea and so on. Sasa hii gari ni siti zake ni tunasema bucket seats ambazo ni leather, lakini ninachokipenda pembeni Mazda hajaweka frame ngumu kama ile unayoipata kwenye gari kama BMW. So hii siti ni kubwa, inatosha fresh kabisa. Wheelbase ya CX-5 ni inchi 106. Sio wheelbase ambayo ndani unaweza kuwa comfortable sana, lakini space ya humu ndani ni adequate. Ukinunua Mazda Atenza inakuja na wheelbase ya inchi 111. Inafanana kabisa space ya interior na Crown. So Atenza itakuwa na space kubwa sana ndani kuliko CX-5, japo zote zinatumia same platform. Hiyo aliongeza tu chassis vipimo, au sio bwana? Sasa tumeongea mambo mengi. Natamani tuendeshe hii gari alafu tuone ni unapata experience gani unapoendesha Mazda CX-5. Hapa niko ndani ya Mazda CX-5. Kitu cha kwanza ni comfortability ya siti. Siti wamejitahidi kuweka ambazo zinaweza kuaccommodate pia mtu mnene kama mimi. Visibility ni nzuri, position ni nzuri, na hii ni full option, inakuja na electric adjustable driver seats, lakini vile vile inakuja na heated seats. Kila kitu ambacho unakijua kiko humu ndani. Upande wa technology, CX-5 inakuja na technology nyingi sana. I-stop technology, electronic brake distribution, inakuja na stability control, inakuja na hill start assist, inakuja na airbags za kutosha, unyama na kutosha. Upande wa safety ni mzuri, ina 5 star NCAP rating ya crash test. So ni gari ambayo upande wa teknolojia ni nzuri sana. Sasa mtu anaweza kujiuliza, how comfortable is Mazda CX-5? Cha kwanza kabla hujajibu hili swali unatakiwa uelewe Mazda walitaka kuachieve nini kwenye CX-5. Mazda walitaka gari ambayo itakuwa na stability nzuri sana barabarani, ni gari ambayo unaweza ukakimbia nayo. So wameweza ku perfect balance ya comfortability na stability. Hii gari suspension zake haziko soft sana wala haziko hard sana, so it is comfortable, unaweza ukasafiria fresh kabisa. Kwa kukurahisishia ni kwamba kama umeshawahi kuendesha Mercedes Benz C-Class, au Mercedes Benz GLC ina same drive experience na Mazda CX-5 au Atenza, kwa sababu ni gari ambazo ziko kwenye platform moja. So it's like you are driving a Mercedes Benz. Mercedes Benz wameweza hasa hii C class, C class platform, iwe ni GLC au ni C class, unapata the same feeling kwa sababu ni gari ambazo zinaweza ku perfect comfortability na stability at the same time. So ni gari ambayo haidundi sana ukasikia kila kitu mpaka kwenye kiuno, lakini ni gari ambayo it is comfortable kusafiria, yani sio haui uncomfortable, au sio bwana? Naweza nikasema hivyo. So ni gari ambayo ni nzuri, lakini nimekipenda zaidi ni performance ya hii diesel CX-5. Mazda CX-5 ya diesel inakimbia 0 to 100 ukilinganisha na petroli. Hii diesel haina uchanganyaji wa haraka, lakini once ikipata mwendo aisee ni balaa zito. Hii gari inaamka kwa sababu pia ina torque ambayo ni 420 Newton meters of torque kwenye kilo 1555, ni balaa zito vibaya mno. So mwendo huu muhimu wa kutosha sana. Hata ukichukua ya petroli yenye mbio pia ile ya CC 2500 chips cover ambayo ina turbo nao inamwaga moto. Sasa ukipata ile CC 2500 yenye turbo ni level za X3 kabisa, 0 to 100 in 7 seconds. Hii diesel ni kama 8.8 seconds hivi. So iko hapo on moderate side, lakini ni gari nzuri sana. Sasa kitu cha msingi sana ambacho nataka kukiongelea leo, fuel consumption. Mtu anajiuliza fuel consumption ikoje? Well, CX-5 ni SUV, sawa, na ni hasa hii ya diesel inakupa ile amsha amsha kutaka uikanyagie sana, lakini hii gari unaweza ukapata maximum torque at RPM 1800, kitu kama hicho, lakini watu wengi wanapenda kuirev kwa sababu ile sound and so on. Like, so fuel consumption tegemea kama wewe ni mtu wa kurev sana, tegemea 9.5 hadi 10 mjini, na kama sio mtu wa kurev sana, you can get even up to 13 km to a liter kwenye hii gari, sawa. Kwa wale wanaotumia Atenza za diesel unatakiwa upate at least hata 14 huko, hata 15, sawa, kwa sababu yenyewe inakuwa na weight ndogo, au sio? Wale tunaotumia za petroli still zina consumption nzuri. Mazda CX-5 ya petroli CC 2000 ile inaweza kukupa up to 10 11 km per liter kwa sababu inatumia IE loop technology. So upande wa fuel consumption kwenye Mazda zote consumption ni nzuri, labda ile ya CC 2500 turbo kidogo inaweza ikawa power monger, au sio? Sasa kitu cha pekee ambacho sijakipenda kwenye hii gari ni engine ya diesel, kiukweli haiko refined. Nikisema hivyo namaanisha ukiendesha RAV4 ya UK 2.2 liter CC 2200 DCAT iko refined, yani ni engine ambayo haina kelele sana. Kiukweli hii CX-5 ya diesel ina kelele, yani the engine ina groan, yani inapiga kelele, utahisi unaendesha 1KD, lakini tunaongelea ni teknolojia 2015. Kama umesha kuendesha Prado 1GD unaweza ukanielewa nikikwambia hii engine ina feels too agricultural, yani ni engine kiukweli refinement hapa nadhani hizi za 2018 19 wanaweza wakawa Mazda walifanya maybe some refinement kwenye hizi engine, hasa kwenye sound. Mi napenda tu nisikie ile mluzi kama 1GD au ile 2.2 ya RAV4 DCAT, lakini kwenye CX-5 kama wewe unapenda gari ambazo ziko kimya, you'll be surprised here the engine makes a lot of noise. Kidogo ukichukua zile za petroli ndo hazina kelele sana. Za petroli hazina kelele kabisa, hasa ile ya CC 2500 haina kelele kabisa. So namshauri nini mtu ambaye anataka kuchukua au kununua Mazda CX-5? Cha kwanza, Mazda CX-5 inamfaa mtu ule ambaye anapenda magari, ina very unique style, inavutia. Sasa upande uchukua diesel au petroli, wewe angalia matumizi yako. Ukiangalia review toka mwanzo nimeelezea vizuri sana, lakini CX-5 inamfaa mtu sana ambaye anapenda German quality na Japanese reliability. Humu ndani kuna German quality, interior quality ni excellent, lakini unapata reliability ile ya Mjapani, simple design, ni gari ambazo haziko complicated. Hata mtu lena kabisa yule layman ambaye anaweza kuendesha gari leo, hii gari anaweza akaishi nayo fresh na isimsumbue sana. So naweza nikasema on top of that, ukiniuliza mimi nachukua CX-5 ya diesel au petroli, I will tell you I will take diesel one, kwa sababu najua jinsi ya kuishi na hii gari. Kwa sababu pia I need that economy ya diesel na pia napenda hiyo torque ya diesel. Sawa eh? Kwenye mahali za kuishi nao DPF nini tutajua tunafanya vipi. Lakini kama wewe budget sio shida, unaweza ukachukua CC 2500 turbo charger. Ni hatari.
Kivumbi, lakini you never get that diesel feel, eh? So leo nilikuwa na director wangu Sylvester akiwa na assistant Marcel. Kumbuka vipindi hivi unavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku ndani ya Roc TV peke yake. Mimi ni Dr. Mechanics, catch me on the next one.